Ni hadi wasee, bado tujapona bana, tumerudia bado ile shit yetu ya kawaida. Error code P0420. Hey, manze kitu tumejaribu kumanage na njia yote, sasa inashindikana kabisa. Endelea. So nakumbuka sana. So kitu nimekuja kunotice, nikitravel kwa lami, iko fiti kabisa na hata inipatie record yoyote. But the moment nimeingia corrugation, that's when napata inacheza kidogo vile gari ina shake, alafu inanitupia error code. So kitu nataka tufanye, nataka tuende tufungue kwa sababu niliweka chini. Na I'm noticing venye niliweka chini hivyo, apparently inapata maji kwa sababu asubuhi nimekuwa naamka asubuhi kitu saa 10 hivi napiga lap moja mbili alafu narudi kwa nyumba. So nime notice nikikimbia venye nakimbia, na nikikimbia kwa hiyo maji maji mingi, so venye nilikuwa nimeiweka hizo connector zake nimeziweka chini pale chini kabisa kwa gari ndakuwa na show. So hizo connector zinafanyaje? Connector inapata maji. Alafu sasa wakati napiga corrugation hivi ni kama inapoteza signal kidogo, alafu inatupa kwa ECU, ECU inarudisha ile error tena inanipatia P0W, P0420. So kitu nataka kufanya, tuingie ndani, tuingie kwa bonnet, tufungue bonnet, tuangalie hizo error moja mbili, nitoe chini nipandishe juu, na pia nikaze upstream poa. So downstream nikaze fiti, nibadilishe position iko juu, alafu upstream pia nikaze poa. So ndakuwa na show venye inacheza and then tutaona itakuwaje. So tutang'ang'ana na nyinyi moja kwa moja mpaka ikubali, si ati nini hapa tu ibembelezi sasa hadi hapo. Sababu sasa kama kati iko fiti, nikiangalia zile error inanipatia ni haijamaliza combustion, so that is the reason as to why bado inanipatia tu error kidogo, but apart from that kati iko fiti, hata liko converter iko poa. Oxygen sensor nilibadilisha mpya na upstream pia nikaiweka fiti. So say acha tung'ang'ane. So wadau, hivi ndivyo tunakaa. Unaona kwenye nilifungia na apparently kumbe maji inafika mpaka hapa. So unaona mkiangalia vizuri, sijui kama mtaweza kuzoom. Unaona mkiangalia hizi vizuri, unaona maji ni matope, maji matope, matope ilikuwa inafika huku juu. So I think hiyo ndio issue. So connector yangu ndio hii hapa hivi. Sijui kama mtaweza kucheki. Ndio hii hapo hivyo ya blue, ndio hiyo. Ndio connector yenyewe. So hiyo connector inashika nini? Inashika inaingiza ingiza maji fulani, moisture fulani hapo hivyo ndani. So kitu tunataka tufanye ni tuichomoe hapo. Hiyo ni downstream, and then we have this upstream. Hii na nimefungia hapa hivi. So nataka nitoe hapa pia yenyewe nifungie hapa juu. Najua hapa ni pamoto kidogo, but wacha ikae hapa juu mahali naiona. Alafu hii nyingine nayo ndaifungia huku juu. Sawa? So ndaifungia hapa hivi juu na ni tighten. Vile haitakuwa na any shake. Alafu cable yake ni mrefu, so itafika hapa hivi. So itakuwa na kutingizika. Nataka nifungie vizuri na zip tie itulie hapo hivyo. Wacha tupige mboka tucheki itakuwaje. So sijui kama mtaweza kuona, sina mtu kunishikia nini? Sina mtu kunishikia kamenje. Sijui kama huko mtaweza, kama nikiseti hapo mtaweza kuona. So tunasonga tuna process ndogo ndogo. Kila siku tu kuna kitu mpya. So hii ni 4 ni after job. Wakati nimetoka job ndo wakati nimeseti hizo vitu zote. Juu morning hii ilitokea nikienda almost 28 kilometers 2 months ago. We open this. Ni tight again.
Sio umeiban pole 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 pole. So apparently hii connector yangu kama kwa tu loose haijashika. So tutoe tubadilishe size yake. Ingekuwa from the two. Hapa. Kamisho iko tight kabisa. Hivyo in case ingekuwa inafungana ingekuwa inataka rahisi. Kuna friction, kuna loose connector, kuna ya nani inch ama kitu yoyote itaisema. Mfunguo wake ni huu. So ndio hii hapa iko juu. So ikiwa hapo penye nimeiweka, iko sure hakuna nini, hakuna kushake na hii. Hapa iko poa, hii ni upstream eh. Sasa tumalizane nayo, sasa tumalizane nayo. Sitaki kutumia hiyo ratchet pia. Put aside. And then sasa tudeal na downstream. Hiyo ndio makosa nilifanya, niliweka chini sana. So wakati tunazama kwa maji, unajua ina depend na mtu anaishi wapi. So huku unaishi hivi maji huingia mpaka huku, alafu gari iko chini pia pande ya mbele, lakini imeinuka nyuma hivi ikabakisha mbele. So tuone venye itakuwa. Okay, hapo isikate hiyo cable yenyewe. Nisahau yale. Hizi naona niko na kamba mrefu, sasa sijui hata mimi nilikuwa na upana gani nikifungia huko chini. Unaona venye inakaa? Na maji maji zile zilikuwa zinapita pita across. So naona ni kama safi ni aje? Naona ni kama iliingiza unyevu nyevu. Nafaa kuosha na contact cleaner For now sina, but something that I'm going to work on. Ni buy. So nikiona iko sawa tu, but sasa unaona hata venye hiyo inakaa. So nishaingiza tu maji maji kidogo ndio itoe hiyo glitch eh. So hivi ndio unafunga na kaza hapo, unafinya hivi na lock yenyewe, so haitingiziki, so hii iko sawa. But again now we have to ensure tumefungilia mahali penye itatingizika. Sijui kama best position ni hapa. Kumbuka hapa juu panaingia hii nini ya hewa. Aha. Sasa sijui, acha tuone. Sijui nikiweka hapo itakuwaje. Na try ku locate a better position. Na sitaki kuweka kwa hizi tubes sababu nini? Sitaki kuziweka kwa hizi tube kwa sababu hizi tube kuna wakati zuchemka mazee na inaweza blow alafu ikose nini? Hiyo nini yote inakuja hapa. Sijui guys, niko confused walai. Nini? Nikiweka hapa, niweke hapa hivyo. Okay, acha tuone. Juu sidhani gearbox inakuwa na moto vile, lakini engine ndio ina getigi moto. So the thing is nafaa kuwa mahali penye haita shake, sawa? I believe hapa penye nimeiweka haitakuwa na shida. So ndio after hapo hivyo tu clear error code and then tuone what's next. There you go. So saizi at least nimeensure moja yenye iko juu, hii ni upstream and then hii ni downstream. So kwenye nilikuwa naweka ilikuwa inavuta maji. Sasa hivi nimeiweka mahali secure na mahali pa poa, so sioni kama itakuwa na issue yoyote guys, sioni kama itakuwa na issue. So acha tuone sasa, turudishe nini. Nimeweka, sidhani itakuwa na issue. Kwanza. Basi iko ndani. So pande ya juu iko sawa, pande ya chini iko sawa. Ensure battery shake, ensure hii ya gearbox nayo iko kamili. I think we are good to go. So tumesotiwa, tumeweza, tumemanage. Okay.
So tumemanage kufunga upstream na downstream venye nimewaonesha. Everything else iko intact, hakuna mahali pana shake. Hakuna loose connection. So we return the battery and then go and clear the error code. So kutoka hapo ikileta error code ingine itakuwa na mambo yake bana. Hizi I believe tuko sawa. So ndo tumerudi kwa moti tena. Sa after kumalizana nayo, after kumalizana kufunga huko mbele, then tunarudi ndani and then clear the error code. So mimi nimekuwa nimejipanga na nini? Bado nani? Nimekuwa najipanga na huyu. So nataka ndo tuweke, tusome error code yenye inatupatia, tu clear error code, and then kesho asubuhi tena saa 10 tuko kwa barabara. Tupige tu lap tena. Tuone kama itatuletea. Vroom, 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 vroom. Sema hello. Sema hello. Mambo. Hi. Na by the way, wenye wanijui naitwa Nyaga. Karibuni kwenye channel. Hii ndio shughuli si hufanya, si hutengeneza moti yetu, mi pamoja na familia yangu, and then at the same time tunafanyaga travels, videos moja mbili na vitu kama hizo. So kama hiyo ni shughuli yako na unapenda shughuli kama hii, tumekukaribisha kwenye channel. Karibu, subscribe, share, comment. Alafu pia tunangoja maadvice zenu, mtuambie mnaonaje juu kitu niliwaambia kwa the last video, it's either sababu yangu kufanya hizi videos, it's either I learn ama you learn. So either you teach me or I teach you something. And that hiyo ndio tutuwezesha kufanya kupiga mboka yetu. So zaidi ya hapo, kitu nataka tufanye, nataka tu clear error code. Nitashukisha kioo kidogo ndio muweze kuchekia hapo hivyo. Don't judge gari yangu vile inakaa. So there we go. Hii imeingia, inawaka, kumaanisha iko poa. Tumeweka gari on ndio iweze kupower nini. Aha. And then kutoka hapo So tuangalie Bluetooth iko sawa, and then tunaingia tuna connect. Hapo tunaweza kucheki, tuna connect, close, it's still connecting, still connecting. Inafaa kuwa imecheki saa hizi read. Ndio hiyo connecting. Naona so saa hizi iko connected, and then tunaenda diagnostic, and then so tunajaribu kuangalia zile errors ziko, read errors. Let's go connecting and checking. Sasa tuone kama itasoma hii error ama itachezaje. Aha, umeona imerusha gani? P0420. Na inasema catalytic converter system bank 1 efficiency below threshold. Sawa, status confirmed. Okay. But hiyo ndio error pekee mimi najua gari iko nayo. Ndio maana inawasha hiyo check engine. So singojangi sana. I think ikifika 5 hapo hivyo by now inakuwa imekupatia patia vitu moja mbili ndio uweze kujua unachezea wapi. Ehe, tunaendelea. Ikifika 5 then we cancel juu. Hizo ndizo errors pekee inapiga, inacheza. Haina error code ingine.
Ndio hiyo. So for us I think tutamalizia hapa. Tutamalizia hapo. Cancel, and then we try to clear the error code. Aha, unaona venye nakushow. So we say okay, connecting, ECU disconnected, trying to reconnect. Na cheki ndio hiyo, itu clear error moja ambayo imepata, na inakwambia hapo hivyo ku clear, kusema DTC clearing completed. Please remember that the final decision to reset or not to reset the DTC is made by your car control unit. Sawa sawa. Clearing the trouble code is not a way of troubleshooting. Haya, wewe unaelewa venye unaelewa. Ushamaliza. So by now inafaa kuwa imeclear. So acha tucheki. We switch the car off. And then so twende niupatia time kwanza nikishaeka on. Then tunagurumisha. Nitoshia mataa kwa sababu iko na automatic. Umeona error code imeenda. Whatever unaona hapa hivi ni handbrake, eh? Tuko pamoja, so hiyo tusha clear. So hadi hapo iko sawa. Inacheza cheza ama sisi iko sawa. Kuna time nilikuwa nimepata ikicheza cheza, but so far so good. So tusha clear error code. Kesho tuko kwa barabara. Hiyo ka asubuhi asubuhi. Tupige lap tucheki ni aje. So wasee, hiyo ndio update nilikuwa nayo, nilikuwa nataka kuupdate hivyo. So after nimebadilisha oxygen sensor ya downstream, so apparently tunaona bado inatupatia tu nini? Inatupatia tu error. Na sasa nimekuja kurealize error inaweza kuwa ni kwa sababu ya hiyo kutingizika, kwa sababu nikienda corrugation ndio inatingizika hivyo, but nikiwa kwa lami hakuna mahali inatingizika na hakuna mahali inanipatia hiyo error code. Then kutoka hapo hivyo nika realize hizo connectors zinaweza kuwa zinapata maji kwa sababu venye nilikuwa nimeziweka chini. So nimezibadilisha position, nimeziweka position fiti. Sasa kutoka hapo sidhani kutakuwa na noma ingine mazee. Ikinipata noma ingine unless sijui kama hii ni possible, ECU inaweza kuwa imebaki na hiyo glitch alafu inarusha. Sioni kama ni possible. Sijui kama inakuwa ime keep memory ya fault codes, sijui. I'm not so sure. Hebu niambieni hapo kwa comment section below pia nyinyi nisaidieni kuweza kujua ni aje. Haya, kutoka hapo I believe ni tutakuja back to the video tuone kama kuna any other issue na venye pia gari ita perform. Juu after by the way nilibadilisha hiyo oxygen sensor, nilifeel gari iko powerful sana hadi kuguruma una feel iko fiti, alafu ukistep on the pedal unapata gari inaburuka kuburuka. Iko timamu sana. So hadi hapo sioni kama kuna ngori ingine. So si guys, tupatane baadaye. Msisahau venye tumeongea. If you feel channel inakubamba sana, kuna link nimetuma hapo chini. Just buy us coffee, support the channel na tuendelee kugrow pamoja. Same time, comment, subscribe, share,